Tunaenda kumkaribisha katibu wetu kwa ajili ya utaratibu wa vikao. Naomba kikao kiwe kimoja, tusikilizane.
Haya, asante admini mkuu UK7. UK7 yajayo yanafurahisha. Kwa majina naitwa Peter Ndimila, naibu katibu mkuu UK7. Huu ni mwendelezo tu wa vikao ambavyo tumeketi tangia awali. Sasa tumebakiza ajenda mbili, ajenda tatu. Tathmini ya msiba. Tukitoka hapo tunaenda kupata neno la shukrani kutoka kwa familia. Ya mwisho itakuwa ni kufunga kikao. Niwaombe tuwe wasikivu, lakini kama umekaa maeneo haya wewe sio mwana UK7, ni vyema tu ukasimama taratibu ukaenda kukaa sehemu nyingine kwa utaratibu tu, ili tuweze kuongea yale ambayo tupo nayo ambayo wewe hayatakuwa na manufaa kwako pengine. Basi muda huu nipende kumkaribisha makamu mwenyekiti UK7 aweze kutoa mwongozo kwa ajili ya kuendelea na vikao kwa siku ya leo. Asanteni sana, karibuni, tuwe wasikivu.
UK7 yajayo yanafurahisha. Kwa jina naitwa Titus Kabuo, makamo mwenyekiti wa kikundi hiki cha UK7. Inaonyesha kwamba tunawajali wanakikundi wenzetu pale wanapopata matatizo. Tulikuwa na ajenda hizo mlizosemewa, zingine tulishazifanyia kazi. Tumebakiza ajenda moja kuu ambayo ni kufanya tathmini. Tuwaombe tu wale ambao wanatakiwa kufanya shughuli hiyo wawe wamekushajiandaa ili tuende na wakati. Kwa leo hii nitaendesha mimi kikao hiki kwa ridhaa ya mwenyekiti wangu, lakini baadaye atapata nafasi ya kuwasalimia na kusema chochote. Baada ya kusema hayo, nahitaji utulivu wa kutosha, tuwe na staha wakati wote wa kikao hiki. Na sasa niseme rasmi nafungua kikao hiki. Karibuni sana kikao. Katibu, karibu.
Basi muda huu tumkaribishe mwenyekiti wa maafa aweze kukaribisha safu zake zote kwa ajili ya mwongozo mtiririko wote hadi tutakapofikia mwisho wa tathmini. Karibu.
Yajayo yanafurahisha. Nasimama mbele yenu kutoa taarifa. Nasimama mbele yenu kutoa taarifa ya msiba ama tathmini ya msiba wa leo. Kwa majina naitwa Ayubu Kasala, ni mwanakikundi katika kundi la UK7 kanda 7, na niliteuliwa kuhudumu kama mwenyekiti katika msiba huu. Lakini kabla sijatoa taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa ya katibu. Nilichaguliwa kama mwenyekiti na ni mwenyekiti, maana sijavuliwa bado, lakini pia nilichaguliwa na katibu. Katibu akatoa uzuru kwa sababu ya mambo ya siasa. Ni mtiania ubunge kata ya Katoro, kwa hiyo alihitajiwa, ni diwani ni udiwani pale Katoro, kwa hiyo alihitajiwa wilayani. Kwa hiyo alipohitajiwa akasema hatafika, akaniomba niendelee kuhudumu kwa nafasi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa UK7, Mheshimiwa Mwenyekiti UK7, Katibu Mkuu, lakini pamoja na mhazini, itifaki imezingatiwa na yajayo yanafurahisha pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipoteuliwa kuwa mwenyekiti wa msiba huu, niliteuliwa kamati za kisekta 6 ambazo ndizo nimehudumu nazo. Na ikikupendeza Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu niwatambue waliopo, maana wamefanya kazi kubwa, angalau huenda hawatapata nafasi hata kujitambulisha kwa sababu ya wakati. Tutakwenda haraka.
Mwenyekiti, Mwenyekiti wa maafa, kwa sababu tunaokoa muda pia, nafikiri cha msingi hapa ni kupata tathmini, na kwa sababu hao viongozi wa sekta wapo, wewe tuambie ulikabidhiwa kiasi gani ambazo wewe ulizitawanya. Sasa wao watakuja watasema katika kiasi walichopatiwa walifanya nini na nini, wala hakuna sababu ya kuanza kuwatambulisha, watajitambulisha wenyewe. Karibu.
Asante sana. Kamati ya kwanza nilipokea milioni 27 kutoka kwa mhasibu wetu wa UK7. Milioni 27. Mgawanyo wake uko kama ifuatavyo. Kamati ya chakula niliwapatia kiasi cha shilingi milioni 16,150,000. Lakini kamati ya mapambo niliwapatia milioni 6. Lakini kamati ya mazishi niliwapatia milioni 1. Lakini kamati ya usafiri niliwapatia milioni 3,240,000. Lakini kamati ya mazingira na usafi niliwapatia 290,000. Kamati ya itifaki niliwapatia 0. Hawakuwa na budget. Katika milioni 27 baada ya kuzigawanya mpaka sasa kwenye hesabu nimebaki na 320,000 ambayo ipo mfukoni hapa. Sasa nadhani nianze kuwaita ama kuwakaribisha zile kamati sogee. Nianze na kamati ya chakula, mwenyekiti pamoja na katibu, karibuni kwa taarifa ya tathmini.
Kwa majina naitwa Sylvester Buyamba, nilihudumu kama mwenyekiti wa chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakiri kupokea shilingi milioni 16,150,000. Kwa ridhaa yako mwenyekiti, naomba nimkaribishe katibu atupitishe kwenye matumizi. Asante.
UK7, tupeane pole kwa msiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kamati, tulipokea kiasi cha shilingi milioni 10. Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina anaitwa Paul Godfrey Maruru, ni mwana UK7 kutoka kanda ya Katoro na ndiye niliyekuwa katibu katika kamati ya chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wajumbe wamechoka, naomba tu niende haraka haraka na nitaomba kupokea mwongozo kutoka kwako kwa sababu tulikuwa na matumizi mengi. Lakini kifupi tu ni kwamba tulipokea shilingi milioni 16,150,000 na matumizi yetu yote ya chakula yametumika shilingi milioni 16,084,500. Kwa hivyo tunabaki ya shilingi 65,500. Lakini pamoja na hayo, baki hiyo inaambatana na mchele kilo 200 ambao tayari tumeshaukabidhi kwenye familia pamoja na maandazi mifuko miwili. Sasa kwa ridhaa yako, sijui kuna haja ya kusoma mchanganuo mzima.
Hapana, endelea, endelea.
Niendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika matumizi yetu tulikuwa na maji katoni 300.
Tunasema uendelee na mambo mengine, usisome hiyo nani mchanganuo.
Okay, kama ni hivyo mwenyekiti, basi tutawasilisha.
Utatupa hiyo nani, utaikabidhi kwa katibu pale, alafu tutaendelea kuipitia.
Sawa, tutawakilisha.
Wajumbe,
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wetu walihudhuria wote, japokuwa tulipata changamoto ya msiba mwingine kutoka kanda yetu na kuna mmoja kati yetu akawa ameteuliwa. Kwa hiyo kwa pamoja tukalizia kumruhusu ili aende kwenye maandalizi ya ule msiba mwingine. Lakini wajumbe wangu wote kwa kweli wameshiriki kikamilifu na wanahitaji pongezi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
asante. Kuna maswali? Kuna maoni? Hakuna. Tuwape maua yao. Kamati inayofuata. Kamati inayofuata, mwenyekiti wa maafa.
Kamati inayofuata ni kamati ya mapambo.
Kamati ya mapambo na mziki, niwakaribishe katibu na mwenyekiti. Karibu.
Karibu.
Asante mwenyekiti. UK7
Yajayo yanafurahisha.
yajayo yanafurahisha.
UK7.
Basi majina yangu naitwa Tumaini BM Ngalama. Mimi ndiye niliyepata bahati ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa mapambo, na nikapata bahati ya kuwekewa katibu ambaye ni Diana Kulwa. Huyu ndio tumeshirikiana pamoja na wajumbe. Basi kamati yangu jumla ilikabidhiwa shilingi milioni 6. Sasa naomba kwa utaratibu wetu, kwa kuwa ninaye katibu ambaye ni msomi sana na mtendaji mzuri, basi nimkabidhi yeye ndio afafanue matumizi hayo. Katibu, karibu.
Asante mwenyekiti. UK7
Yajayo yanafurahisha.
yajayo yanafurahisha.
UK7.
Kwa majina naitwa Diana Kulwa, nimehudumu kama katibu wa kamati ya mapambo. Kamati ya mapambo nakiri kupokea kutoka kwa mwenyekiti wangu Tumaini Ngalama milioni 6. Matumizi iliyotumika ni 5,770,000. Baki 230,000. Kama nitahitaji mchanganuo naweza kuchanganua.
Tupe wajumbe.
Wajumbe wote wamehudumu. Kuna wengine ambao walikuwa na uzuru lakini walituomba ruhusa. Kuna mwenzetu alifiwa na dada yake, kwa hiyo hatukuhudumu naye mpaka mwisho.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Okay. Kuna maswali, kuna maoni? Hakuna. Inaonyesha kwamba mmeridhika na shughuli iliyoshughulikiwa, iliyosimamiwa na kamati ya mapambo. Na kama mmeridhika basi tuwape maua yao. Utakabidhi mchanganuo wa matumizi kwa katibu, halafu yeye ataipitia na tunaweza tukaiona kwa grupu la UK7. Kamati inayofuata.
Kamati inayofuata ni kamati ya mazishi. Niombe mwenyekiti na katibu waje mbele.
Asante mwenyekiti wa msiba pia na meza kuu. Wana UK7, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Ngoto Magweiga, ndiye niliyepata bahati ya kuambiwa na viongozi wangu kwamba mwenyekiti utakuwa wewe kusimamia mazishi. Nawashukuru sana viongozi, na mimi nimetenda haki. Nakiri kupokea milioni 1. Kwa mchanganuo ni mkabidhi katibu wangu, ila katibu alikuwa Mr. Iseme, akasema yeye hataweza kusimama kwenye swala hili. Nikasema mimi nina vijana wengi kwenye sekta hii, nikachagua mwingine nikaweka badala yake. Hivyo karibu katibu wangu.
Asante mwenyekiti.
Kabla katibu hujaanza kutoa maelezo kuhusu kamati yako, tuendelee. Basi endelea, kwa sababu kulikuwa na tangazo fupi, bado halijakaa vizuri. Endelea.
UK7. Asante mwenyekiti wangu. Asante meza kuu.
Kamati yetu iliyohusika na ujenzi wa nyumba ya mzee wetu tulipokea kiasi cha shilingi milioni 1. Matumizi yetu tumetumia kiasi cha 925,000. Kiasi kilichobakia ni shilingi 75,000. Asante mwenyekiti.
Wajumbe mliokuwa nao, wajumbe mliokuwa nao,
Wajumbe wote waliwajibika, wote walihudhuria na wameparticipate kwa 100%.
asante ndugu UK7. Mna swali, maoni, ushauri? Haya, tuwape maua yao. Kabidhi kiasi hicho na mchanganuo utaukabidhi kwa katibu ili upitiwe baadaye. Kamati inayofuata,
Asante. Asante mwenyekiti wa msiba.
kamati inayofuata
Kamati inayofuata ni kamati ya usafiri. Naomba mwenyekiti na katibu waje mbele. Kamati ya usafiri, mwenyekiti pamoja na katibu, karibu.
Asante mwenyekiti. UK7,
yajayo yanafurahisha.
kwa majina naitwa Kungaya Katwizira, kanda ya Katoro UK7. Mimi ndo nimehudumu kuwa mwenyekiti kaimu. Nilikabidhiwa 3,240,000. Naomba atoe mtanganuo katibu wangu.
Asante mwenyekiti. Kwa majina naitwa Paulo Luchonga. Nimesimama hapa kama kaimu katibu, maana katibu alipata udhuru kidogo akawa ametoka. Bajeti yetu ni shilingi 3,240,000. Tulitumia 2,400,000 kwa ajili ya gari mbili kusafirisha familia kutoka Katoro. Tukalipia shilingi 600,000 kwa ajili ya gari ya mwili.
Tunaomba useme umetumia shingapi, umebakiza shingapi. Mchanganuo huo tutaupata kupitia makatibu wetu utakapokuwa umewasilishwa hapa.
Fedha yote 3,240,000 imetumika na hatuna deni lolote.
Wajumbe wenu mliokuwa nao
Wajumbe wote wameshiriki kikamilifu na wote walikuwepo.
UK7, maswali, maoni, ushauri hakuna. Tuwape maua yao. Karibu kamati nyingine.
Kamati inayofuata ni kamati ya mazingira na usafi. Nimwombe mwenyekiti na katibu, karibu mbele.
UK7 Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha. UK7.
Asante sana mwenyekiti, asante sana ndugu wajumbe wa UK7 kwa pamoja. Kwa majina naitwa Maize Maenga, nimehudumu kama mwenyekiti wa kamati ya usafi na mazingira. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mwenyekiti, ningependa kupata ridhaa yako ili niweze kuzungumza yanayohusiana na kamati yetu kabla katibu wangu hajazungumza, kwa sababu ana changamoto kidogo ya utoaji wa sauti kulingana na shughuli aliyofanya siku ya leo.
Endelea.
Mheshimiwa mwenyekiti, kamati yetu ilipokea kiasi cha shilingi 290,000 na yote imetumika, hivyo hatudai wala hatudaiwi. Tulikuwa na wajumbe watano, kwa maana mwenyekiti na katibu, wajumbe wetu watatu wote wamehudhuria na wameshiriki kwa pamoja na kazi imefanyika kama tulivyotarajia. Asante sana.
Asante, asante sana, na tunampa pole katibu wako kwa kazi kubwa sana iliyopelekea sauti kupotea. Lakini tungejua, tungefahamu hata jina au imepotea kabisa sauti, hata jina hatuwezi kuelewa.
Kwa majina anajulikana kama Ngala Saguda, Ni mjumbe kutoka kanda ya Katoro.
Asante. Karibu mwenyekiti wa maafa kwa kamati inayofuata.
Asante sana. Kamati inayofuata ni kamati ya itifaki. Ilikuwa na bajeti zilo, lakini niwaalike mwenyekiti na katibu wapite hapa mbele. Kamati ya itifaki.
Itifaki, karibuni.
UK7,
Jana nafurahisha.
leo tuko mbele yenu tunakiri kwamba sisi tulikuwa kamati ya itifaki. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa kibali hiki. Mimi kamati hii nilikuwa na katibu wangu, mtu makini na mtu mahiri sana kwenye kazi hii. Lakini pia tulikuwa na mjumbe mmoja, mahali alipo anaweza akasimama akapunga mkono, mzee wetu. Ubarikiwe sana mzee huyu, amefanya kazi kubwa mwenyekiti, kazi iliyotukuka, tunaweza tukampa sifa yake. Lakini baada ya hapo nimpe katibu wangu ajitambulishe. Mimi kwa jina naitwa Pascal Lucas mwana wa Balo Tandula. Asanteni.
Asante ndugu mwenyekiti wangu wa itifaki pamoja na meza kuu. Kwa majina naitwa Musa Cheo Haruni, nilihudumu hapa kama katibu wa itifaki. Sisi ndugu mwenyekiti tulipokea busara, hatukupokea hela yoyote. Busara zetu ndo zimetumika kwa ajili ya kufanikisha hii shughuli ya mwenzetu, lakini tunashukuru Mungu tumemaliza vizuri, viongozi na kamati zote zilihudumu vizuri. Tunasemeni asante sana.
Asante. Basi tuwape maua yao itifaki. Karibu mwenyekiti wa maafa.
Asante mheshimiwa mwenyekiti. Sikuwa na kamati nyingine, hizi ndizo taarifa za kamati. Lakini baada ya hayo, mheshimiwa mwenyekiti, kuna changamoto ninaomba itashughulikiwa mahali kwingine, maana hapa tutaondoka. Jana usiku wakati tenti zinafungwa, wale vijana wanaofunga tenti nilibaini wana mchezo mbaya. Tenti walikuwa wamezipandisha ziko chini hazijapanda juu, lakini wao wakapanda kulala juu ya tenti. Kwa wakati fulani inaweza zikachanwa ama zikapata uharibifu. Nilibaini hiyo issue usiku. Kwa hiyo niombe wale vijana wanaofunga zile tenti mahali kwingine wawe na ustaarabu. Hizi ni mali, ukizichezea zinaweza zikaharibika bila kufanya kazi inayotakiwa kufanya ama uzalishaji, kwa sababu ni mali za kikundi, wao wanafanya wanavyotaka. Lakini cha pili, nimebaini sijui zilikuwa wapi, hazijaoshwa, zilikuwa na tope nyingi sana hizi tenti. Kwa hiyo zikikaa na matope namna hii, wakati fulani zinaweza zikachakaa na zikaisha na tukaingia kwenye bajeti nyingine. Kwa hiyo niombe tunapomaliza tuweke angalau hata bajeti kidogo ya kuziosha hizi tenti ili ziwe safi. Lakini hata viti nimepata gharama, navyo vilikuwa havifai mpaka tukaweka vijana wakaanza kusafisha vile vitu. Kwa hiyo hizo ndio changamoto mheshimiwa mwenyekiti nilizozipokea kama mwenyekiti, lakini by the way tulizishughulikia jana usiku tukamaliza. Natoa tu tangazo isije ikarudia tena kwa wale vijana. Asante mheshimiwa mwenyekiti.
Asante. Asante sana pia kwa ushauri. Lakini nafikiri mbele ya safari tutakuwa tunapata kamati moja ya ulinzi ambayo itakuwa inafanya shughuli hizo za kuhakiki kwamba mali za UK7 zinakuwa salama, lakini pia hata watu wanakuwa salama wanapokuwa kwenye majukumu yao. Basi nafikiri mmepata mrejesho wa mwisho kabisa kutoka kamati ya maafa ambayo ilikuwa ikisimamiwa na ndugu yetu Ayubu Kasara na katibu wake ambaye alipata udhuru. Kuna swali kamati kuu ya maafa, kuna swali, ushauri, maoni? Basi tuwape maua yao kamati kuu, wamefanya kazi nzuri sana. Asante sana, na unaweza ukawasilisha vile ambavyo ulitakiwa kuwasilisha hapo kwa mweka hazina na maisha mengine
Yakaendelea. Asante sana. Katibu, karibu kwa ajenda inayofuata.
Ajenda inayofuata ni muda mzuri na mwafaka kabisa wa kuikaribisha familia kwa ajili ya kupata neno la shukurani pamoja na kumtambua mfiwa. Asante mwenyekiti.
Wakati tukimsubiri
Na kwa sababu ndio ajenda ya mwisho, basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa UK7 ili aweze kuwasalimia, lakini pia kama anayo machache ya kusema. Karibu sana mwenyekiti.
Asante makamu mwenyekiti wa UK7, ndugu viongozi wote wa UK7 pamoja na wanachama wote wa UK7. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. UK7 yajayo yanafurahisha. Asanteni sana. Nipende kuchukua nafasi hii. Nafikiri nimepewa muda kidogo. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi hiki, sio kama Ayubu yeye alisema kama mwenyekiti. Mimi sio kama, mimi ni mwenyekiti. Nichukue nafasi hii kuzungumza mambo machache. Kwanza, poleni na msiba, poleni na misiba ambayo imekuwa misiba miwili, lakini ni kwa muda mfupi sana. Najua watu tunachoka, lakini kwa sababu UK7 ndio utaratibu wake, basi inabidi tuyafanye tu kwa sababu tayari tumeshakubaliana. Ndugu zangu wana umoja wenzangu, tusikilizane kwa makini. Wana umoja wenzangu, napenda kuwakumbusha mambo matatu tu ambayo ni muhimu sana kwenye umoja wetu huu, na tukiendelea kuyafanya hayo, basi tutakuwa ni watu ambao tunastahili pongezi kila mahala tunakokwenda, lazima tuache alama. Jambo la kwanza ninarudia kusema kwa sababu nalisema kila wakati kwamba tunao ujenzi wa UK7, sio ujenzi wa mwenyekiti. Tuna ujenzi wa UK7. Ujenzi huu tunajenga kwenye kiwanja chetu. Kwa wale ambao walikuwepo wanajua mahala kiwanja kilipo, lakini kwa wale ambao mmeingia bado hamjachukua muda, basi kiwanja chetu kiko maeneo ya Kiduri, yani kutoka nje kidogo tu karibu na sheli ya Kazi Oili, kwa mbele mbele kidogo. Kwa hiyo kiwanja chetu kiko pale na tunaendelea na kujenga. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana umoja, kwenye zoezi letu hili ambalo tumekubaliana, basi tulifanye ili tuonekane ni watu wa tofauti. Tuna michango, tunachangia, tunafanya changizo la ujenzi wetu huu, na changizo hii inakaribia miezi kutoka ibarikiwe ni miezi kama mitatu kama sikosei. Sasa ili changizo hii nilishawahi kusema siku moja kwamba ni muhimu sana, maana hapa ndo tunaenda kusimika mizizi ya chama chetu, tunajitengenezea msingi mzuri, na haya ndiyo maono ya uongozi, na haya ndiyo maono ambayo tunatakiwa tutembee nayo sisi wana umoja. Kwa hiyo ifike mahali sasa, kwa wale ambao wameahidi, wale ambao hawajaahidi, wale ambao wameahidi wakamilishe michango, na wale ambao hawajaahidi waahidi na kutoa michango hii ili tuweze kuijenga UK7 yetu. Hii ni ya kwetu wote, sio ya viongozi wala. Na msifikiri labda tumekosea.
Kwa akili ya mtu mmoja mmoja, mtu mmoja anaweza kafikiri labda tumekosea, lakini huu ni msingi bora mno. Na baada ya muda sasa mtakuwa mnajipongeza nyinyi wenyewe bila kukumbuka hata mimi mwenyekiti nilikuwa nawahamasisha hili. Kwa hiyo litarudi kwenu, ikiwa na faida litakuwa la kwenu, lakini likiwa baya litarudishwa kwa mwenyekiti, kwa sababu mabaya yote yanairudi kwa mwenyekiti. Kwa hiyo hili ninawaomba sana sana tuendelee kuchangia. Tuendeleeni kuchangia ujenzi wetu huu. Ni msingi imara mno. Ni maono mazuri mno, yatatusaidia wote kwa pamoja. Kwa hiyo niwaombe sana mlishike hili wakati ule tunaendelea na mambo mengine, lakini hili nalo mguswe na mguswe kweli kweli. Lakini pia niwakumbushe kitu kingine mwenyekiti wa maafa amekizungumza, kwamba tukumbuke kuwa tunazilinda mali hizi. Mali hizi ni za kwetu, sio za mwenyekiti. Ukikuta hovyo hovyo unatakiwa uanzie pale pale, sio msubiri mwenyekiti mpaka aje ndio uamue kitu, wakati umeona kabisa kitu kinaharibika. Hii sio kabisa. Hatuwezi kuwa tunaharibiwa vitu vyetu na wapumbavu fulani tu. Hawa watu uliowaajiri hawa ni watu wa kupita. Leo tunaweka huyu, kesho tunaweka huyu. Inawezekana. Lakini hivi vitu vyote hivi ni vya kwetu, sio vya mwenyekiti. Kwa hiyo lazima muwe walinzi wa mali hizi, maana ni za kwetu. Na mkumbuke kule tunakojenga, jamani, muwe mnatuonea huruma. Yaani ukiangalia wote mliokaa, hakuna hata mtu mmoja, sidhani, ni wachache sana waliofika kwenye ujenzi wetu. Asilimia kubwa watu wanapita pale wanaenda Kahama, mtu amefunga vioo, yani anasikiliza mziki tu, hataki kusikia mambo ya habari ya UK7 tena kwa sababu ameshatoka huko. Kwa hiyo mkumbuke hata kupita pale jamani, unapita pale unachungulia kidogo, jamani vipi hapa, mnaendeleaje? Kazi hiyo ni ya kwetu. Na nikisikia kwamba mjumbe fulani amefika pale lakini akaona mapungufu akahoji, mimi nitashukuru sana, kwa sababu nahitaji vitu kama hivyo vifanyike. Nahitaji mniondolee mimi, sio kitu tu mwenyekiti atajua, mwenyekiti atajua. Mwenyekiti, hivi nitaenda navyo wapi? Na hivi mimi muda wangu umekaribia kufika. Sasa sijajua sasa kama mtaendelea kufanya hivyo hivyo wakati sisi tutastaafu na viongozi wenzangu hawa. Muda umekaribia. Sasa tukistaafu tunawaachia na nyinyi muendeshe sasa, tujue kama na nyinyi mtakuwa mnapita hivyo hivyo tu. Kwenye mambo yenu mnapita tu, hamjali. Kwa hiyo hicho nawakumbusha tukifanye hicho kwa sababu ni kitu kizuri sana. Lakini kitu kingine cha tatu naomba niwakumbushe tena. Niwakumbushe kuhusu vitambulisho. Vitambulisho ni muhimu, sio kwamba labda ni kama kitambu, ni kama ziada. Tumekubaliana tena kwenye mkutano mkuu kwamba sisi tutakuwa na vitambulisho. Tumekwepa kutengeneza mashati ya pamoja, tukatengeneza vitambulisho. Lakini ukiangalia tu hapa tulivyokaribishwa hapa kwenda kuaga, kwenda kushikana mikono na watu wa familia na viongozi wengine, watu waliokuwa wamevaa, yani walikuwa wamemaanisha kabisa kwamba hawa ni UK7. Mnapokuwa mnazunguka mnajulikana kabisa ni sisi hawa. Hawa ni wa kwetu. Tunaepusha makundi mengine kuingilia hapa katikati na kujiita wao ni UK7. Ukiwa na kitambulisho basi kitakusaidia kwenye mambo mengi. Sio hilo tu nililolisema, na mambo mengine yanayotakiwa na UK7. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakumbusha sana. Nani Mwasibu, nafikiri wewe ndio ulikuwa unafanya hii kazi, lakini sijajua kama inaendelea kwa sababu hatujapatiwa mrejesho na watu bado hawajaenea. Hawa watu ni wengi, hawajaenea vitambulisho.
Na inatakiwa ifanyike hivyo. Ndugu zangu wana umoja UK7, yajayo yanafurahisha. Aya. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niishie kwa hayo machache. Kwa hiyo Mungu alipanda na Mungu anavuna alichopanda. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wetu wa UK7 kwa yale uliyoyasema. Asante. Tulikuwa tunamsubiria mwanachama mwenzetu ambaye kimsingi ndiye aliyefiwa. Sasa kwa sababu naona kama wamekaribia, wameshafika. Haya, basi nikuombe sasa msemaji kwa niaba ya familia, kama utakuwa ni wewe mwenyewe Musa au atakuwa ni James Berera, basi tuombe afanye hivyo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu wa UK7. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Wassalamu alaikum. Kwa majina naitwa James Belela Sita, ni mwenyekiti wa kanda ya Kahama UK7. Lakini mimi kama msemaji wa familia nianze na kumshukuru mwenyekiti wa UK7 na makamu wake na viongozi wa kanda zote, makatibu na wahasibu walichoweza kushirikiana. Naweza kusema mimi kama msemaji wa familia, kwa kweli sisi kama familia tumeng'olewa gigo bila ganzi. Huyu mtu bado kwetu alikuwa ni muhimu mno, na kwa sababu hata risala yake mmesikia alikuwa ni mtemi wa ukoo, lakini kwa sababu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kupingana naye. Nianze tu kuendelea kukushukuru wewe mwenyekiti na makamu, lakini kwa maelekezo yako nimekuwa hapa tangia Ijumaa, nimemwona mwenyekiti wa msiba alivyokuwa anahangaika kupanga kamati zake na jinsi alivyokuwa anajituma. Kwa sisi wanafamilia tunaomba aendelee kuwa na moyo huo huo, lakini na wajumbe pia waliokuwa wamechaguliwa kuungana naye, sisi tunasema walichotufanyia ni jambo la msingi mno. Hata hao watu wangekuja kutufariji, lakini tukawa hatuna hata kamati ulioielekeza mwenyekiti, tusingeweza hata kuwahudumia. Lakini kwa uweledi wako na washauri wako, watu waliofika hapa siku ya leo ama kuanzia siku ya tukio, basi wamehudumiwa ipasavyo. Lakini kwa sababu sisi huduma mlioifanya tumeiona na tumeshuhudia. Niendelee kuwashukuru tu viongozi wa kanda zote na wajumbe kwa ujumla wa UK7. Kuna watu wametenga mtaao kuja kushiriki nasi, waliona kulia sisi, waliona si jambo la busara, kwa sababu huu msiba ulivyotugusa sisi na wao uliwagusa, ndio maana tuko nao mwanzo mpaka siku ya leo tunaendelea kuhitimisha. Niendelee kusema tu kile ulichoweza kukielekeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa UK7 na makamu, kuna watu wamejituma kadiri ya uwezo wao, lakini sisi kama familia tunaendelea kusema kama mambo yaliyosemwa na watumishi wa Mungu, tunawaombea tu kwa Mungu waendelee kuwa na moyo huo huo, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wawe na afya njema, waendelee kuwa na moyo huo huo. Lakini niseme tu wajumbe wote na watu binafsi walioguswa na hili swala kuja kutufariji, Tunawashukuru mno pamoja na makundi mengine. Lakini nikiendelea kusema kikundi cha UK7 na kikundi cha Nkoma Family, uongozi wake tunaushukuru mno kwa sababu watu wamehamasika, na uongozi wa Ikindilo Family tunawashukuru mno sisi kama familia kwa kutenga muda wao kuja kutufariji. Lakini na kikundi cha Laini Family tumekuwa nao toka tukio hili limetokea, tumekuwa nao na vikundi vingine ambavyo labda naweza nisikumbuke. Na washukuru mno kwa kutenga muda wenu, lakini magrupu yote tunayakumbuka sisi familia, na kwa sababu nimesimama hapa siwezi kuyasema yote, lakini niseme kwa maelekezo yako, sisi tuliona mwenyekiti wa UK7 itifaki ilikuwa imezingatiwa mno, kwa sababu watu wamefanya kazi kwa weledi na kwa maelekezo na kamati za kisekta zilizokuwa zimepangwa. Sisi kama familia tunawashukuru mno. Tunakushukuru mhasibu wa UK7 kwa maelekezo yako kugawia watu kaendelea na majukumu yao. Baada ya kusema hayo, sisi kama familia, kwa sababu mmetoka mikoa mbalimbali, mmefika hapa mkiwa salama, sisi kama familia hatujasikia tatizo, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu tuendelee tu kusema sisi kama familia ya kijana wangu hapa, kwa sababu mimi ni baba yake, mila zetu za huku, mtoto wa mjomba, mimi ni baba yake, lakini kwa sababu niko naye hatuna namna, mambo mengi yameshauriwa na wachungaji, hakuna namna, sisi tutaendelea kumwenzi mzee wetu. Na baada ya kusema hayo, waheshimiwa viongozi na wajumbe wa UK7, wajumbe wa Nkoma Family, wajumbe wa Ikindilo Family na makundi yengine, tunaendelea kusema kwamba asanteni sana kwa kutufariji. Tunaendelea na nyinyi, lakini tunasema karibuni, sisi wanafamilia tunaendelea kuwakaribisha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Musa, simama kidogo. Musa mnayemwona hapa, na kwa sababu toka limetokea tukio niko naye, mimi hata naweza nikasema asiseme jambo fulani kwa haya niliyoweza kuyasema, lakini nimpe maiki ili aweze kuwasalimia na wengine msiyemjua awatambue. Asanteni. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
UK7 yajayo yanafurahisha. Kwa majina naitwa Msakasuku Katani, ni makamu mwenyekiti kanda ya Katoro, na mimi sitakuwa mbali sana na msemaji ambaye ni baba yangu kwa shukurani alizozitoa. Kwanza nianze na kumshukuru mwenyekiti wa UK7, lakini pia nimshukuru makamu mwenyekiti wa UK7, maana baada tu ya kupata taarifa mkiwa kwenye msiba wa Maramapa Nyamarapa, alifunga safari kuja kwa ajili ya kujumuika na sisi pale nyumbani, ambaye alifika kwenye saa 7 kama na dakika 40, lakini taratibu zingine zote aliziendesha makamu mwenyekiti. Kwa kweli nilijifikia faraja kwa upendo ambao aliwahi kutushika mkono sisi kama familia na kutupa faraja. Lakini pia ndugu zangu wana UK7, ni mengi yamezungumzwa, lakini kama hujapitia kipindi hiki unaweza ukaona kama ndoto. Mimi niwashukuru kwa umoja wenu, kwa ukarimu wenu. Mmepoteza muda wenu kwa ajili ya kuja kujumuika nasi kwa ajili ya kumwaga baba yangu, lakini sina namna, niwaombee tu kwa Mungu, mtakapokuwa mmeanza safari mrudi salama, na Mungu wa mbinguni atawarudishia pale mlipotoa. Baada ya kusema hao, nawashukuruni sana. Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Musa. Niombe sasa nirudishe kisemeo kwa muhusika. Asante.
Asante sana msemaji wa familia, lakini asante sana ndugu yetu Musa Kasuku Katani kwa maneno ya shukurani.
Katibu, karibu kwa ajenda inayofuata.
Ajenda inayofuata nadhani ni kufunga kikao, ni ajenda ndo iliyobaki. Asante.
Asante sana katibu. UK7, ndugu zangu wana UK7, nami nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa namna ambavyo tumejitolea toka mwanzo wa msiba huu mpaka hapa tunapokwenda kuhitimisha. Lakini wakati tunakwenda kuhitimisha, naomba tukumbushane mambo kidogo. Mimi sipendi kusema sana, lakini huwa napenda kukumbusha umoja wetu huu ni tunu kubwa. Umoja wetu huu kimsingi ni kitu ambacho sote tunajivunia. Lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tusipovizingatia au tukavikemea au tukasimama kidete kabisa kuhakikisha kwamba havipati nafasi, umoja wetu unaweza kuanza kupata ufa. Kwa mfano, leo tunakamilisha msiba huu wa ndugu yetu Musa Kasuku, lakini tunao msiba mwingine wa kanda ya Katoro kwa mujibu wa katiba yetu, kwamba ikitokea mwanachama ambaye hajakamilisha muda wake wa matazamio anahudumiwa na kanda yake. Sasa inaweza kutokea msiba ule ukapooza kwa sababu hautahudumiwa na wana UK7 wote. Halafu akatokea mtu labda pengine ni mwana UK7 au ni mtu wa pembeni, akaanza kuingiza maneno kwamba kuna ubaguzi wa misiba. Sijui mnanielewa vizuri. Akitokea mtu wa namna hiyo, mpeni elimu, mwambieni ipasavyo kwamba utaratibu wetu sisi uko namna hiyo. Kwa mtu ambaye hajakamilisha muda wake wa matazamio anahudumiwa na kanda yake tu, kwa sababu zinaweza zikaanza kutokea ndimi tofauti tofauti za kutugawa kwamba pengine misiba ya watu maarufu, misiba ya viongozi au misiba ya watu wenye uwezo inahudumiwa na watu wengi au inahudumiwa ipasavyo. Nilitaka nilitoe hilo kama angalizo kwa sababu tunakwenda kwenye msiba mwingine ambao nyinyi kama UK7 kwa ujumla wenu hamtahusika, bali itahusika kanda ya Katoro ambayo mwanachama yule anatokea. Lakini kubwa zaidi, niendelee kuwasihi na kuwaasa wana umoja, tuendelee kukisimamia kikundi chetu, tukae kinyume kabisa na wale wenye hila, watu ambao wanapenda kuona hatuendi hatufiki mahala, wale watu wenye mawazo ya kukwamisha. Tuendelee kuwa tunawapinga kwa hoja, lakini tunawaelimisha. Watu wengine wanahitaji elimu tu, kuelimishwa kwamba hiki kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi, na hasa kwa viongozi tufanye wajibu wetu wa kuwaelimisha wanachama wetu. Baada ya kusema hayo, tunapokwenda kuhitimisha sasa, nimuite mtumishi yeyote aliyeandaliwa ili atuweke kwenye mikono salama. Lakini wakati ukijiandaa mtumishi, ni waase madereva wote na wale tunaoendesha wenyewe vyombo vyetu vya moto. Leo magari ni mengi sana. Leo tuna usafiri mwingi sana. Kwa hivyo tujitahidi kuwa makini sana wakati huo tukiendesha kurudi huko tulikotoka, ili tusiweze kusababisha madhara kwa watumiaji wengine wa barabara. Tuendeshe kwa staha. Tukifika huko mbele ya safari tukisambaa, basi kila mmoja atatembea kwa spidi zake anazotaka. Basi nimuite sasa mtumishi wa Mungu, na kwa haraka namuona ndugu yangu Ayubu, karibu sana ututie katika mikono salama ya Bwana. Karibu sana.
Basi niombe tusimame tuombe. Tuombe.
Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu muumbaji, mfalme wa mbinguni, tunakushukuru sana sana jioni ya leo. Wema wako na fadhili zako tumeziona tangu asubuhi. Tangu tulipokuomba, tulipokuwa saiti hapa, umeendelea kutulinda na umeendelea kudhibiti yule adui. Tumemaliza shughuli tukiwa salama. Jina lako lipewe sifa juu mbinguni. Baada ya hayo, ninaomba uwabariki viongozi wetu, mwenyekiti mkuu, makamu mwenyekiti, katibu na mhazini. Wapatie afya njema, wadumu kutumika katika chama hiki kwa ajili ya uongozi ulio bora na kisonge mbele, na kwa ajili ya hayo jina lako lipate kutukuzwa sana. Ninasihi baada ya hayo jioni ya leo, watumishi wako hawa wote wataondoka rudi nyumbani. Naomba ulinzi wako uwe pamoja nao. Ondoa hila za ibilisi barabarani. Barabarani kuna changamoto nyingi mno. Tunaomba nguvu za mbinguni, uwezo wa mbinguni umtawale kila mmoja afike salama, na kesho tuweze kuamka salama tukilitukuza jina lako. Baada ya hayo, endelea kutupatia faraja kama familia, lakini kama wanakikundi. Baada ya hayo, leta faraja hata kwa kanda ya Katoro kuna msiba. Endelea kutupatia nguvu na ujasiri mwingi ili tuzidi kuhudumiana kwa wakati huu uliobakia. Baada ya hayo, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba utubariki sana, lakini utuongoze sana, lakini uwe pamoja nasi sana. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu, wote tuseme amina.
Maombi yameisha. Sasa tunaelekea kuahirisha kikao. Wana UK7 kanda ya Katoro wote tukutane baada ya kuahirisha kikao. Kuna mawili matatu ya kuelekezana. Yeyote unayejitambua ni mwana UK7 kanda ya Katoro usiondoke. Tunayo orodha ya majina ya watu waliohudhuria leo. Kwa hiyo kitoka yatakayokukuta huko basi tutakuwa sisi hatuhusiani nayo. Baada ya kusema hayo, naahirisha rasmi kikao hiki mpaka siku nyingine. Asanteni sana.